Naona ni mambo ya ajabu, na inawezekana kama sijaelewa vizuri, sidhani duniani kama kuna mahala panajazwa uwanja wa mpira stadium, watu wamejaa kwa ajili ya kusikiliza Qur'an, zaidi ya kwamba watu wanajaa kwenye maholi tu, lakini si katika uwanja. Hili jambo tumeliletewa kwa usimamizi mzuri wa Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali na nduguye Nuruddin Kishki kupitia Al-Hikma Foundation. Al-Haqu yuqal, huwezi ukaficha jambo ambalo ni la kweli alafu ukazungumza kingine, utakuwa ni mtu mwenye khiana. Kwa hiyo niwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya, na hii ndio maana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA liko pamoja na nyinyi. Awal mara nilikwambia mimi kwamba fanyeni hili jambo na mimi niko pamoja na nyinyi. Na nikazungumza na Sharifu Said Hussein Badawi Jamalul Lail, tukasema sisi tuwe nyuma ya hawa na tuwasaidie waweze kufanikisha mambo, kwa sababu Uislamu haufanywi na mtu mmoja. Uislamu unafanywa na watu wote na unafanywa na taasisi mbalimbali, zote hizo zinafanya jambo la Uislamu. Nikutie nguvu Sharifu, endelea. Na Sheikh Nuruddin Kishki, simama vizuri, na taasisi nyingine zote zilizopo hapa tusimame vizuri, tushirikiane katika kusimamisha Uislamu. Tumetakiwa tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, tusimame katika mambo yetu ya Kiislamu. Tusiendekeze masuala ya kufarakana. Katika kufarakana, weka katika screen neno kufarakana, alafu tafuta faida ya kufarakana. Ukiipata, tutatengeneza tuzo sisi, tukulete hapa, tukutunze, tukupe award ya kwamba wewe sasa ni mtaalamu wa hali ya juu na ni mtu mahiri kiasi cha kwamba umetuletea swala la kufarakana faida zake. Kwa hiyo tuendelee kuwa na mshikamano kama Mungu alivyotuamrisha. Wengi mliohudhuria hapa ni mashekhe na maasatidh, mnafahamu Mungu kasema nini, Mtume katuamrisha nini. Na nitamalizia na maneno, lakini niwahimize kama Waislamu. Sisi Waislamu si ndio ambao tumesifiwa kwa makarimul akhlaq? Ni sisi Waislamu. Dini yetu ni dini ya makarimul akhlaq. Lazima tuhakikishe kwamba tabia njema, uadilifu, kuchunga maadili na kuyalinda, tufanye ndio daidanu yetu sisi Waislamu, ndio tabia yetu, ndio mwenendo wetu sisi Waislamu. Muislamu hakubali kuchotwa, hakubali kulishwa vitu ambavyo ukiviangalia hakiko katika kitabullah wala hakiko katika sunnati rasuli wala hakiko katika maelezo na miongozo ya wanazuoni. Muislamu hawezi kuwa huko. Akiwa huko Muislamu, huyu ana jina la Uislamu lakini anachokifanya sio Uislamu. Ana jina la Uislamu lakini anayoyafanya sio mambo ya Kiislamu. Kwa sababu si lazima kila mwenye jina la Uislamu afanye mambo ya Kiislamu. Inawezekana mtu akawa ana jina la Uislamu lakini hafanyi mambo ya Kiislamu. Mimi natoa wito kwa Waislamu wote Tanzania, tujenge mshikamano, tujenge upendo, tujenge umoja, na hasa tukichunga kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho kinatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu tunaliendea jambo moja kubwa la uchaguzi mkuu wa nchi. Hapatakiwi kufanyika jambo ambalo linaweza likateteresha nchi, likaondosha umoja, ikawa ndio sababu ya vurugu. Hakuna haja ya kutengeneza sababu ya vurugu katika nchi.
Hali ya kuwa sisi tuna mafunzo mazuri, mafunzo ya Uislamu ambayo yanatufundisha tabia njema, mshikamano na kuliangalia jambo kwa umakini na kuliendea jambo kwa umakini. Na tutazame na viongozi wetu, mashekhe hawa wamejaa hapa na wengine wako nje huko. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametupa neema ya mashekhe katika nchi yetu, ametupa neema ya taasisi nzuri katika nchi yetu, ametupa neema ya viongozi, maimamu, maasatidhi, walimu wa madarisi, mashekhe. Hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema tuitumie vizuri katika kuhakikisha kwamba jambo hili la mwaka huu linapita kwa amani na linapita kwa utulivu bila kuruhusu upepo wa kudakia dakia tu. Muislamu siku zote tunaeleza ni kama twarejea rejea tu ile mambo kuyazungumza. Lazima mtu huwezi kuishi hivi hivi kijanja janja, lazima uishi kimpango kwamba unaishi kwa namna gani. Umeambiwa maneno haya yanafaa hayafai, lazima una kipimo. Hata unaposema uwe na mizani, wazinil kalama idha natakta, unapotamka yapime maneno yako, sio unajisemea semea ovyo. Sasa sisi kama Waislamu lazima tuwe na uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuangalia, uwezo wa kuona nchi nzuri inayoliliwa dunia nzima kama hii ya Tanzania, twaruhusu ichafuke? Jambo hasha wakalla, haifai kufanya hivyo. Ndio maana tunasema basi kama ni hivyo, tuna lazima sisi ya kuhakikisha kwamba tuna dumu na kushikamana na utuvu, uangalifu, umakini, kuhakikisha jambo la mwaka huu linapita kwa uzuri na kwa salama na kwa amani, na nchi inabaki katika salama na amani, na kuwachagua viongozi tunaowataka sisi, viongozi tunaowataka sisi. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo ni muhimu kulifanya katika kipindi hiki. Kwa nini niyasema maneno haya katika eneo hili au katika minasa hii? Kwa sababu nimepanga na ninawaambia na mashekhe, kila platform watakaokuwa wameipata, nyadhi zao ziwe juu ya masala ya kuwaelekeza Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla juu ya masala ya amani, utuvu, umakini, uangalifu na kuhakikisha kwamba jambo linafika mwisho kwa uzuri. Innamal a'malu bil khawatim, mwenyewe salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia kuzingatia mwisho ndio kitu kubwa, kuzingatia mwisho. Kwa lazima tuzingatie mwisho wa nchi yetu nzuri tamu, kwamba mwisho wake unakuwa ni mwisho mzuri. Baada ya kugusia maneno machache hayo, Sharifu Al-Ahdali ndugu yangu, lakini pia hamjui, tumekutana pia katika nasab ya shekhe mmoja. Mimi nimesoma kwa mashekhe wengi wengi sana. Mmoja katika niliosoma pia Sheikh Sharifu Abdul Qadir kasoma kwake. Kwa upande huo nina nasab naye, kama vile mzee Mtulia, mmoja katika mashekhe waliosoma na mimi nimesoma kwao. Kwa hiyo ni ndugu yangu katika upande mwingine. Nilimtengenezea maneno mawili matatu ujala wakati niko ndani ya gari, yanasema: ya Sharif al-Ahdali jazaka rabbun karim qad yassarta az-zawaja li shababin yatim dafa'ta al-muhura bifadlin wa azmin fakunta lahum sanadan wa hisnan azim zara'ta al-basmata fi wujuhin hazina waja'alta al-farha fi al-qulubi yuqim natharta al-khayra kal-ghayth yahtulu faambata habban wa sidqan yadum.
Shababul umma yad'una dauman liwajhi llah laka al-ajru jasim. Sadakta tariqa al-ata bisidqin wa nilta ath-thana wa thawban qawim. Mahawta al-usra an nufusin dha'ifa wa ahadaita yusran wa nuran karim. Laka fil ghasi fadlun wa dhikrun sayabqa khalidan والدعاء عظيم. فطوبى لمن أعان الشباب وأغاث الفؤاد وداوى الكليم. فأنت مثال الكرم المبين، فأنت مثال الكرم المبين، وحبك في القلب دوما مقيم. Mwenyezi Mungu awajaze kheri Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na kijana wangu Sheikh Nuruddin Kishki kwa kazi kubwa hii mnayoifanya ya kuujenga Uislamu, kuonesha vitu kama hivi, kuwatia khitani. Maanake hakuna jambo limenisangaza mimi kama kuwatia khitani watu bwana. Mimi nilikuwa nikiona zamani kule Tanga wa Mikongeni, mtu anapokuja kuingia katika Uislamu anakwenda kuondolewa mzunga. Jambo la kwanza, kisha kuondolewa mzunga, anaslimishwa na nini, tayari mambo yanakuwa mazuri. Siku moja nilimuuliza mzee mmoja, shekhe mmoja anaitwa Rajab, nikamwambia neno hili la mzunga katika Kiswahili latoka wapi? Sema neno hili ni kule Mombasa na Malindi, ilipokuwa wazungu wanakwenda pwani, kisha wanaogelea ogelea, na kama mnavyojua wao nguo zao wao huwa saa nyingine wanavua tu wala hawajali, lakini walikuwa na mizunga wao. Sasa wakitoka jamaa wakirudi mjini wanaelezea, leo nilikuwa pwani, leo nimeona watu wenye mzunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Shukran sana Samahatu Mufti, kiongozi wetu. Kwa hakika wewe ni kiongozi wa vitendo. Ulifungua hotuba yako hii nzuri kwa kuzungumzia swala la umoja na tahadhari nzito kwa mtu anayeendekeza kufarakana, lakini sote ni mashahidi wa vipi umeweza kuwaunganisha Waislamu bila kujali tofauti za itikadi zao, na umewaweka pamoja. Allah kulipe kheri nyingi kwa hili unalolifanya. Baada ya hotuba hii tumefikia ukingoni mwa shughuli yetu. Yamebaki matukio machache mno ya kuhitimisha shughuli hii, lakini kama alivyomaliza kiongozi wetu, na mimi nianzie pale pale kumalizia shughuli hii. Kisa kifupi mno cha bwana mmoja alioingia katika Uislamu, lakini wakamgundua kwamba ana mzunga, wakataka kuukata ule mzunga. Akasema, basi kama ndio hivyo sitaki tena. Wakamwambia basi sheria ukiritadi ni kukatwa kichwa. Akasema hii dini ya ajabu, ukiingia kukate kichwa, ukitoka na kukata kichwa. Akachagua akaona bora ile kichwa cha mzunga kuliko. Sasa hivi kilichobaki ni shukrani na dua. Shukrani mwenyeji wetu Sheikh wa wilaya Temeke atatoa kwa niaba ya taasisi Al-Hikma shukrani fupi, na baada ya hapo tutaombewa dua na Sheikh Talib Ahmad. Na baada ya hapo tulikuwa na zoezi la picha za pamoja, lakini pia tunajua muda wa swala tayari, lakini masheikh zetu wanatuelekeza kwamba kwa sababu ya mazingira yalivyo, kwamba muda wa kuchukua udhu tuko zaidi ya 1000 ukumbini. Kwa hiyo anashauri tumalizie swala la chakula kwa haraka haraka kwa sababu utaratibu umewekwa vizuri. Kisha baada ya hapo kuna sehemu ya kusali pembeni kulia, na baada ya kumaliza kula chakula kwa muda mfupi huu tutakwenda kusali kwa nafasi insha Allah na kwa utulivu. Kwa hiyo sasa hivi nimwombe Sheikh Zailai kwa ajili ya shukrani.
بسم Bismillahirrahmanirrahim. Kwa niaba ya wana TMK tukiongozwa na kaka yetu Nuruddin Kishki, tunawashukuru wote mlioalikwa na kuja katika hafla hii kubwa. Mwenyezi Mungu awalipe na awajaze kila la kheri, na hasa maharusi wetu Mwenyezi Mungu awajalie wawe na umri mrefu katika ndoa zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana kwa tamko hili fupi la shukrani. Pia niseme kwamba zoezi la picha baada ya chakula, mabwana harusi mtakuja, tutapata picha na baadhi ya mashekhe ambao tutaweza kujumuika nao. Sheikh Talib kwa ajili ya dua, karibu.
Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ya sarikh almustasrikhin, ya ghiyath almustaghithin, ya mufarrij kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، حسبك من سؤالنا علمك بحالنا، نجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا عباد من عبادك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا عظيم المن، يا حسن التجاوز، يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.
Asante sana Sheikh Talib. Kwa maelekezo ya Samahatu Mufti ametaka apige picha na watoto wake hawa. Kwa hiyo shukrani sana kwa mapenzi unayotuonesha kiongozi wetu. Na sasa hivi kwa kuokoa muda niwaombe maharusi, tuna ngazi zile, kabla kuwaleta wazee wetu, wengine wakae ngazi ya chini, wengine waje inayofuata inayofuata, ili tuweze kutosha kadri inavyowezekana. Tukiweza kupiga picha mbili itakuwa ni bora zaidi. Mkishajipanga tutawaleta wazee wetu hapa mbele. Nafikiri bora ya kusimama, tuokoe muda. Ya kusimama itakuwa nzuri zaidi kwa mashehe. Maharusi wakae tu, wengine wakae juu, alafu wengine watasimama, lakini chini tujitahidi kukaa. Sawa. Wengine viongozi watasimama nyuma.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Afrika TV, tunaelekea ukingoni mwa matangazo yetu haya moja kwa moja katika ukumbi huu wa DYCC katika zoezi la kufungisha ndoa 100 za pamoja, hii ikiwa ni awamu ya 4 na ni mwaka wa tatu. Awamu ya 4 kwa maana kwamba ndani ya mwaka huu zimefanyika matukio haya mara mbili, hapa jijini Dar es Salaam kwa siku hii ya leo na ile iliyofanyika nchini Burundi mwezi wa 7 takriban. Ni watu 100 hapa Tanzania na watu 100 kule nchini Burundi. Kwa maana hiyo, kwa mwaka huu taasisi ya Al-Hikma imeweza kuwaingiza watu katika ndoa watu 400, watu 200 Tanzania na pamoja watu 200 Burundi.
Kwa heshima ni kuombe Samahatu Mufti Said Abdul Qadir, Sheikh Abdallah, Sheikh Arif, Sheikh Kundecha.
Ni faraja iliyoje kwa maharusi ambao unawaona, baadhi ambao tumezungumza nao, kila mmoja anasema kwamba ilikuwa ni ndoto yake kuingia katika ndoa, lakini kutokana na changamoto za gharama na sababu zingine ambazo wao walikuwa hawaziwezi, lakini kupitia taasisi ya Al-Hikma wamewasaidia hivyo, na hii leo wamekuwa ni mabwana harusi na mabibi harusi.
Wao watasimama hapa, naomba tuongoze wapite hapa viongozi wetu. Samahatu Mufti, kwa heshima kubwa ni kuombe kwa ajili ya picha hii.
Tulikuwa nawe tangu tulipoanza na hivi sasa unapoona Hiyo ni picha ya pamoja kwa mabwana harusi pamoja na mashekhe mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii hapo katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe, Dar es Salaam. Na tutafanya mazungumzo machache na mwenyekiti, mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki pale muda utakapo, kama utaturuhusu hivyo. Lakini pia tutazungumza na maharusi ambao leo wamefunga ndoa, watuambie faraja yao ama furaha yao ipoje katika kuliendea jambo hili. Tumezungumza nao sisi na wametuambia kwamba wako vizuri. Bila shaka pindi utakapowasikia basi
Baada ya picha hii tutamruhusu Mheshimiwa Mufti kwa dharura ambayo iko mbele yake, isipokuwa mashekhe waliobaki watabaki hapa hapa juu.
utapata kuamini kwamba kweli Al-Hikma Foundation wamefanya jambo kubwa sana na lenye maana ambalo limeingia katika historia ya mabwana harusi hawa 200.
Tutamwomba Dr. Abdul kwa niaba ya taasisi pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na Sheikh mwenyeji wa wilaya ya Temeke, wao watamsindikiza kiongozi wetu, kisha watarudi pamoja na kujumuika na mashekhe wengine katika shughuli zako inshallah.
Nikupe taarifa tu kwamba tangu zoezi hili limeanza katika mwaka wa kwanza, mwaka 2023, zilifungwa ndoa 70.
Samaha Mufti, kwa heshima kubwa tunakushukuru sana
Kwa maana hiyo watu 140 waliingia katika ndoa. Mwaka wa pili ndoa 100 kwa watu 200 kuingia katika ndoa, na mwaka huu watu 400 wameingia katika ndoa nchi ya Tanzania pamoja na Burundi.
nasi sasa tumeridhia uendelee na ratiba nyingine.
Ni idadi kubwa imesababishwa na taasisi ya Al-Hikma kuingia katika ndoa, na wengi wao wote wanaosema kwamba kwao ndoa ilikuwa ndoto, lakini hivi sasa
Mashekhe wengine, mashekhe mliobaki, Sheikh Taha Bane, Sheikh Abdallah Mindiri, Sheikh Machereka, Sheikh Mbwana Uradi, tunaomba pia vijana wenu wanataka picha na nyinyi.
imekamilika. Zoezi la upigaji ndoa kati ya maharusi na mashehe ndio linaendelea.
Sheikh Talib Ahmad, Sheikh Arif Yusuf,
Hii ni picha ya kumbukumbu kwao kuonesha kwamba leo yametimia na leo wanaingia rasmi
Sheikh Hashim Madege,
katika maisha ya ndoa.
karibuni kwa ajili ya picha na vijana zenu
Ni jambo zito sana kwa vijana hawa,
hapa.
kwao ni furaha kubwa sana kuona jinsi gani basi wameweza kuingia. Watu mbalimbali wamehudhuria, media mbalimbali zimekuja hapa kupeperusha jambo hili, wakiwemo watu kutoka nchini Burundi
Sheikh Zubair Bizimana pia nakuomba,
na kutoka Kenya, kuonesha kwamba
Baba Kirwasha, Sheikh Abdurrahman,
jambo hili lina ukubwa gani, na nchi za Mashariki wamekuwa wakilifuatilia, na kila sehemu ambapo walisikia jambo hili wao wanasema.
Sheikh Sami Al-Azib, Sheikh tafadhali, sura jamaa.
Niko na mmoja wa watangazaji wa Africa TV ambao tulikuwa